Ni tuseme Waarabu wameyakanyaga wekundu wa Msimbazi El Canal wameyakanyaga mbele ya Simba mnyama mkali wa mwituni ambaye anajitafuta katika msimu mpya wa 2024-2025. Ni mechi ya kirafiki, mechi ambayo imekwenda kuzua taswira na sura za kazi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi baada ya kipindi kirefu, burudani, furaha na kila aina ya karaha zote ambazo Simba Sports Club walizikosa na mateso yote walioipitia, na sasa ni wakati wa kuyasahau. Wekundu wa Msimbazi wakiwa Misri wanakipiga dhidi ya El Canal. Bao la kwanza mapema kabisa, Debora Fernandes Mavambo anatanguliza wekundu wa Msimbazi mnyama. Fred Michel funga funga akaendeleza vitabu vya historia na kumbukumbu kwa msimu uliomalizika baada ya kuonesha uwezo wa kufumania nyavu akarejea kambani. Lakini sio hivyo tu, Jean Charles Ahoua kiungo mshambuliaji, kiungo muuaji aliyepewa jezi ya Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka ndani ya Simba Sports Club. Mnyama anafanya maangamizi, mnyama anafanya mauaji huko nchini Misri, mnyama anatandika vibaya Waarabu. El Canal tayari wamekwisha kalia chuma tatu, Debora Fernandes, Fred Funga Funga na bila kumsahau fundi wa ball Jean Charles Ahoua. Hakika ni mechi bora kabisa ambayo mnyama anakwenda kupata ile testi ladha. Wameamua kuanza na timu ya chini ili kusudi waweze kupata ladha halisi ya maandalizi ya kipindi chote ambacho wamejiandaa. Wasingeweza kuanza na timu ambayo ina quality kubwa zaidi, lakini El Canal inakwenda kutoa taswira kwenye benchi la ufundi, inakwenda kutoa nani Simba Sports Club anakwenda kufuata hapo mbeleni kwenye mechi ya pili ya kirafiki. Kumbuka hii ni mechi ya kwanza mnyama toka ingie pre-season nchini Misri. Tayari amemlamba mtu chuma tatu mapema kabisa za haraka haraka, Debora Fernandes, Fred Mijal funga funga na fundi Jean Charles Ahoua.